Maudhu ya khutba yetu ya leo insha Allah itakuwa ni maudhu tayari ishazungumziwa, ni endelevu juu ya unwan la takun immaa, usiwe ni mtu wa kufuata watu, usiwe ni kibendera cha kufuata upepo unapokupeleka. Inda Tirmidhi min hadith Hudhaifata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تكونوا إمعة يقولون إن أحسن الناس أحسننا وإن ظلموا ظلمنا ولكن وطنوا أنفسكم إن أحسن الناس أن تحسنوا وإن أساءوا فلا تظلموا. Katika hadithi hii alipokea Imam Tirmidhi kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, yani hadith ya sahaba Hudhaifa radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, la takunu immaa, usiwe wewe ni immaa, usiwe wewe ni mtu mwenye kufuata fikra za watu, rai za watu, kufuata akili za watu, pasi na kutumia akili yako, pasi na kutumia fikra zako, pasi na kutumia akili yako aliyokupa Allah, bali pasi na kutumia elimu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wewe na jahil ambaye hakusoma ni sawa. Ukiambiwa hivi hewallah, ukiambiwa hivi hewallah, umekuwa wewe ni kibendera. Upepo ukienda mashariki unakuchukua, upepo ukienda magharibi unakuchukua. La takunu immaa. Yaqulun, wanasema in ahsana nnas, watu wakifanya mazuri, watu wanapofanya mambo mazuri, ahsanna, na sisi tunawafuata wao, tunawaiga wao katika mazuri. Watu wakitenda mazuri, wakifanya mambo mazuri, wakigundua mambo mazuri, na sisi tuko pamoja na wao katika kuyaiga yale mazuri. Hadha khair. Wa in dhalamu, na watu hao lau watakuwa ni wenye kukeuka wakaenda kwenye dhulma, kudhulumu watu, kudhulumu haki za watu, dhalamna, na sisi twadhulumu kama namna wao wanavyodhulumu. Kwenye mema wapo, kwenye maovu wapo, kwenye uadilifu wapo, kwenye dhulma wapo. Walakin, lakini unatakiwa uwe hivi, wattinu anfusakum, jizatiti sawasawa nafsi zenu, zingatieni kisawasawa. Kwa nini? In ahsana nnas, pindi watu watakapofanya mazuri, an tuhsinu, na nyinyi fanyeni mazuri, mutakwenda kulipwa kwa yale mazuri, igeni mazuri. Wa in asau, lakini watakapokosea, watakapofanya maovu, maasiya, mabaya, fala tadhlimu, nyinyi msidhulumu. Fala tusiu, nyinyi msifanye makosa maadam watu fulani wamefanya kosa lile, ukasema lakini sikuanza mimi, alianza fulani, mbona fulani humwambii? Na kesho akienda motoni, sema na mimi nataka niende motoni kama fulani alivyoingia motoni. Na huwezi kusema hivyo. Hapa duniani iga mema yapate kukusaidia na kukutetea ili yakupeleke mahala pazuri, mahala pa kheri. Ukiona mabaya, hata kama yafanywa na nani, hata kama ovu lile lafanywa na shekhe fulani, lile ni kosa lingafanywa na shekhe na ustadhi na mwalimu, lile tabaki kuwa ni kosa. Hatusemi lakini alofanya ni shekhe, si maasum. Shekhe si maasum. Maasum waliohifadhiwa na makosa humul anbiya, ni mitume. Lakini shekhe, ustadhi, mwalimu ni mwanadamu, atamani kama mwingine, afanya sawa na afanya makosa. Akifanya sawa atalipwa kwa usawa alilofanya, na akifanya kosa atalipwa kwa kosa lile alilofanya. La takunu immaa. Kwa hivyo usiwe wewe ndugu yangu Muislam ni kibendera. Ikiwa una elimu, Allah amekupatia elimu kama hiyo, amekuruzuku neema ya elimu, tumia Elimu hiyo na utumie akili yako katika kukontrol elimu yako, au elimu yako ikukontrol akili yako. Wangapi wenye elimu wakapotea katika njia ya sawa? Wangapi tunaodhania kwamba hawa ni walimu, hawa ni mashekhe, pengine awe ni dai kabisa katika duat, lakini mwanadamu ateleza. Akiteleza tumrekebishe, na ukimtajia Qur'ani na hadithi ni haraka, kwa sababu yeye ni alim. Faqad jaa an Ibn Mas'ud annahu qala la yakunu ahadukum imma'a, asiwe mmoja wenu ni imma'a, kibendera, puppet. Qalu, wanasema wamal imma'a ya Aba Abdurrahman, nani huyu imma'a ewe Abu Abdurrahman? Yani akusudia Abdullah bin Mas'ud. Qal, Abdullah bin Mas'ud akasema huwa alladhi yaqul, ni yule anayesema innama ana ma'a nnas, mimi niko pamoja na watu, mimi niko pamoja na watu, kwa maana wengi wape. Inni ma'ak, innama ma'a nnas, hakika sisi tuko pamoja na watu. Kivipi? In ihtadau ihtadait, watu wakiongoka, watu wakifuata njia iliyonyoka, watu wakifuata njia ya sawasawa, barabara ya sawasawa, na mimi niko pamoja na wao katika uongofu wao, katika kuongoka kwao. Wa in dhallu dhalalt, na pia wakipotea njia sawa, wakienda kombo, na mimi niko pamoja na wao katika kombo ile, katika kupotea kwao. Wakiongoka niko na wao, wakipotoka niko pamoja na wao. Innama ana ma'a nnas, hakika mimi niko pamoja na watu. Watu wakienda kulia na mimi naenda kulia, watu wakienda kushoto na mimi naenda kushoto, watu wakienda mbele na mimi nasonga na wao mbele, watu wakienda nyuma na mimi naenda nyuma, bila kufikiria mbona hawa wako hivi, unaenda hivi. Una akili yako Allah amekupa, zingatia. Ala falyuwattin ahadukum nafsah, falyuwattin ahadakum nafsah, basi azingatie mmoja wenu nafsi yake. Falyuwattin ahadakum nafsuhu, azingatie mmoja wenu nafsi yake, afikirie mmoja wenu nafsi yake. Ala in kafara nnas, pindi watu watakapokufuru, pindi watu watakapoingia katika kukufuru, kumkufuru Allah, pindi watu watakapopotea na kumshirikisha Allah. Alla yakfura, wewe usikufuru. Watu wakishika njia ya shirki na kufru, wewe shika njia ya tauhid na njia ya iman. Ibadallah, la yakunu ahadukum imma'a, asiwe mmoja wenu ni imma'a. Don't be a puppet. Usiwe wewe ni mkia, ule mnyama akienda uenda na yeye, wewe kufuata tu, kazi yako kufuata kama bendera vile. Wajaa anhu radiyallahu anhu, pia imethubutu kwake yeye Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah zimwendee, asema ughdu aliman au mutaalliman wala taghdu imma'a baina dhalik. Ughdu aliman, tafuta elimu au kuwa mwanachuoni, kuwa alim. Ikiwa hukupata daraja ya kwanza, wewe hukufikia daraja ya wanachuoni, daraja ya masheikh, daraja ya alim, au mutaallima, kuwa wewe mwanafunzi, tafuta elimu, seek knowledge. Wala taghdu immaa, wala usiwe wewe ni mtu upo upo tu kibendera bendera, kwa sababu huna elimu, ni haraka kupotoshwa. Utataka yule mwenye elimu chache akupotoshe kwa elimu yake chache, bali hata yule mwenye elimu elimu yake si ya sawa, lakini Tafuta elimu kwa yule ambaye kwamba amebobea katika elimu yake na ni elimu ya sawa, elimu ya haki. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukishafuata hayo wewe, mengine yote hayatakusumbua. Qala Allah, madha fassara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya wa madha qala as-sahabatu radiyallahu anhum fi fahmihim lin-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khalas, Allah amesema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi zilizo sahihi. Kisha masahaba walimfahamu vipi mwalimu wa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na sisi tukawaiga masahaba, kwa sababu wao ndio wanafunzi bora katika umma huu, wanafunzi walio bora waliomuiga mwalimu wao bora Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya kufanya jiulize, je, hili limethubutu kweli? Je, kwenye Qur'ani lipo? Je, kwenye hadithi lipo? Je, masahaba walilifahamu vipi au masahaba walilielezea vipi? Wala takun immaa baina dhalik, wala usiwe wewe ni immaa huko katika daraja ya alim, wala haupo katika daraja ya mwanafunzi. Na siku hizi watu wanasoma elimu chache, elimu chache, au pengine elimu yake ni elimu ya Google. Akishafungua Google basi ashakuwa mwanachuoni, ana YouTube yake, ashaingia social media. Hakuna mwanachuoni kama yeye, hakuna shekhe mkubwa kama yeye, bali awe atajitangaza kwamba yeye ni shekhe mkubwa, watu wamfuate. Dini si ushabiki. Dini yetu, dini ya Kiislamu haiendi kiushabiki ushabiki. Dini yetu naenda na manhaj aliyotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ukawa mwenye kufuata manhaji kama hii ya sawa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumewekea sheria na tumewekea syllabus, mfumo wa kufuatwa, wa huwa kitabullah wa sunnati rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati anaondoka katika maisha ya dunia, anaelekea kwa Allah, anaelekea akhira, akitusia mambo mawili: taraktukum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'd, kitabullah wa sunnati rasuli wa sunnati. Hakika nawacheni au nawachieni mambo mawili, mukishikamana nayo kisawasawa mambo mawili haya, wallahi hamutapotea kamwe, hamutapotea mukishikamana na dusturuna manhajuna alawwal alquran, na tukashikamana na manhaji ya pili katika Uislamu, mfumo wa pili katika Uislamu, sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatapotea. Lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ibadallah, aqwalu alulama fi ma'na al-imma'a, kauli ya baadhi ya wanavyoni katika tamko hili la imma'a, mmojawapo Sheikh al-Imam Ibn Athir rahimahullah alielezea al-imma'a huwa alladhi la ra'ya lahu, ni yule ambaye hana rai. Fahuwa yutabi'u kulla ahadin ala ra'yihi, yeye ni yule ambaye hufuata kila moja katika rai ya yule aliyemfuata. Yeye hana rai, hana fikra, hana maoni, hana mawazo ya kumpa mtu, yeye hufuata watu tu. Waqila huwa alladhi yaqulu likulli ahad ana ma'ak, na kuna semwa yeye ni yule ambaye anasema kumwambia kila mmoja, bana, mimi siwezi kuangusha, mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni mtu wangu wa karibu bana, nitakuangusha vipi? Mimi niko na wewe bana, lolote unaloniambia bana, he wallah, wewe kila kitu kwako ni yes, yes, hakuna no, hakuna fikra ya kufikiria kwa nini huyu ananiambia hivi. You are a yes person, you have your own mind, think twice.
Una akili yako, fikiria mara mbili. Kwa nini huyu akinishika mkono mimi niko tayari kumfuata? Kwa nini huyu mwingine akinishika mkono niko tayari kumfuata? Ikawa wewe sasa ni kama TV, huyu akishika remote anakuscroll anavyotaka yeye, huyu akishika remote ya pili mkono kushoto anakuscroll anavyotaka yeye. La takunu immaa, usiwe wewe ni kibendera. Don't be puppet. Wewe Muislam, kwa sababu immaa kwa maana nyingine ni yule ambaye ni mtu hana msimamo katika jambo lake, hana msimamo katika dini yake, hana msimamo katika manhaji yake au madhhabu yake. Kwa Shia yupo, kwa masufi makhurafi wapo ama upo, eti kwa masalaf yupo, katika ahlu sunna wal jamaa yupo. Tukufahamu vipi wewe? Wewe ni mtu wa aina gani? Wataka nini hasa wewe? Istaqim, lingana. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwalimu wa umma aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, istaqim kama umirt wa man taba ma'ak, lingana kama namna ulivyoamrishwa wewe pamoja na wale waliokufuata wewe, ikiwa ni masahaba na baada ya masahaba attabi'un, baada ya tabi'un, mpaka sisi katika zama zetu hizi tuwe twamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo zima la msimamo. Wastaqimu ilayhi wastaghfiruh, na kuweni na msimamo kwake yeye Allah na mtakeni msamaha. Alistiqama. Lakini ikiwa wewe huna msimamo, wallahi utakuwa kila mmoja akwambialo wewe uko tayari kumitikia. Kila utakaposhikwa mkono kupelekwa mahala fulani wewe uko tayari. Kila ukipigwa simu, bana kuna kikao mahala fulani, waenda. Bana kuna semina mahala fulani, waenda. Almuhimu waambiwe kwenye semina ile kuna mpunga kwanza, la pili kuna bahasha. Wewe taka na suna yako kweli na njaa ya kuua? Isipokuwa yule mwenye msimamo atakubali abaki na njaa, lakini asifedheheke, asidhalilike, asiwe tayari kudhalilishwa. Huyu bana achana naye bana, huyu kila mahala yupo. Huyu namuona juzi kwa mashia, leo hii kuna sisi hapa. Jamani, kwenye tahadhari naye. Watu watakutahadharisha kwa sababu hauna msimamo, kwa sababu wewe ni kibendera, wewe ni puppet. Fala yajuzu limuslimin, haijuzu kwa muislamu an yakuna immaa, awe yeye ni immaa. Yanqadu likulli ahad, ay yattabi' kulla ahad, awe yeye atafuata kila mmoja. Bali yanbaghi an yakuna dha ra'yin, bali wewe watakiwa ni mtu na wewe ukikaa pamoja na watu wakitoa fikra, toa fikra hata kama fikra ile itakataliwa, lakini umetoa fikra. Kuwa na mawazo, usiwe kila siku achukua fikra za watu, mawazo ya watu, wafuata watu. Mujaniban suhbata su, pia jaribu kuepuka marafiki wabaya, marafiki waovu wasije wakakupotosha. Harisan ala suhbati al-akhyar, uwe wewe uko na pupa na uko tayari kufuata marafiki wa kheri, marafiki wazuri. Mwanadamu katika maisha yake lazima awe na rafiki. Huwezi kuishi peke yako. Nyumbani uko na rafiki, mke wako ni rafiki yako, watoto wako ni rafiki yako, rafiki zako, mama yako mweke karibu, baba yako kuwa naye karibu. Hawa ndio marafiki wa kwanza ndani ya nyumba yako. Kisha ukitoka nje pana jirani yako, alafu kutoka nje kazini, skuli na kwingineo. Yaqulu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ar-rajul ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Imekuja kwa tamko lingine hadithi hii, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Arrajulu, mtu yupo katika kumwiga mwenzake katika tabia zake na dini yake. Basi atizame mmoja wenu dini yake na tabia zake atachukua kwa rafiki yupi.
Mchague rafiki mwema, rafiki mzuri. Falyanzur ahadakum, atizame mmoja wenu, man yukhalil, nani yeye afaa kushikamana naye, nani yeye afaa kumfanya rafiki yake. Kwani si kila rafiki ni rafiki. Kuna rafiki na kuna wengine ni watu wa dhiki, kuna marafiki, kuna wengine wanafiki. Ibadallah, وعن الفضيل بن عياض رحمه الله قال: اتبع طريق الهدى. Fudail bin Iyadh katika wakuu wa tabi'in atuambia, fuata njia iliyonyoka, fuata njia ya uongofu, ya kuongoka. Wala yadhurraka qillatu salikin, wala isikudhuru wewe wachache watakaokufuata wewe, madamu ni mmoja, lakini ukamua kufuata njia ya sawa ya haki, usibabaike kwamba wewe umefuata njia ya haki lakini ni wachache, grupu yako ni kidogo. Wa iyyaka wa turuqu dhalala, na ole wako, tahadhari kwako na kufuata njia iliyopotoka, njia potofu. Wala taghtar bikathrati lhalikin, wala usidanganyike na wengi walioangamia. Ukasema lakini hawa ni wengi. Siku zote njia haki unafuata wachache sana, na wengi wanapiga mfano, na mimi nawakumbusha katika mfano huo huo. Sisi hapa msikitini tumejaa kwa kuwa leo ni Ijumaa, leo ni Ijumaa tumejaa, lakini hakuna mtu mbali hapa, hakuna mtu mbali. Na tujalie watu mbali hawafiki hata watu 10 ama 20, labda kutoka mbali kuja kufanya kazi sehemu fulani au mtaa. Wengi ni hapa hapa mtaani, lakini njoo uswali salatul fajr, safu ngapi? Watu hawa hawa awe ambiwa kuna gemu kali za cheza, gemu mashhur, klabu mashhur, utapata banda limejaa, wengine madirishani wanachungulia pale kwa gharama zao. Kuna ticket amelipia, baada ya hapo vinywaji, vitafunaji zote ziko hapo, na muda unakatika. Ikifika dakika 90 haujafungana, extra time bado uko pale pale, 90 minute plus. Lakini dakika 15 wachoka kuja kumwabudu Mola wako katika salatul fajri ma'al jamaa, salatul maghrib ma'al jamaa, salatul isha ma'al jamaa, na vipindi vyote vya mpira vimewekwa katika vipindi wakati wa swala. Hebu niambie, je, wale wanaoweka mpira katika wakati wa swala na kujazana katika mpira kama ule au sehemu yoyote ya anasa, je, wao wako katika haki na hawa wachache wanaoabudu Allah wako katika batil? Ndo kasema ittabi' tariqa alhuda, wewe fuata njia ya sawa iliyonyoka, wala usifuate njia mbaya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fi min al-ayat wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri ad-dunya wad-din wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutuwafikia katika haya matate yenye kuingia katika masikio yenu juu ya wewe ndugu yangu Muislam kuwa ni mtu mwenye msimamo katika jambo lako, kuwa na msimamo katika nyumba yako, haswa wewe mume, haswa wewe baba, kuwa na msimamo nyumbani kwako. Lao mke wako atakwambia naenda kwa jirani, naenda kwa rafiki, taka kuchunguza, je, kweli huyu yuko kwa jirani? Je, kweli huyu yuko kwa rafiki? Au rafiki wake huyo ni rafiki wa aina gani? Aweza kwambia kuna party, kuna harusi, kumbe mke wako uko ufuoni beach, kumbe mke wako ametoka hata mtaani hayupo, uko mtaa mwingine. Na leo utampigia simu pengine usimpate, uko katika njia zake, na amekwambia yuko kwa jirani.
Kwa hivyo yahitaji wewe mume uwe sawasawa. Ni masulia kwa mke wako, ni masulia kwa watoto wako. Dunia hadaa, dunia hii ya anasa, mambo yamebadilika, ghururi ni nyingi. Huenda mke wako huyo au binti yako huyo au dadako huyo ataghilibiwa na anasa za barabarani nje, mkazini, boss, wadanganyifu wengi. Atakwambia bwana, subiri kidogo, kuna kazi ya ziada, nitakulipa nyongeza. Kumbe lengo lake si nyongeza, lengo lake nyingine. Na ni wangapi watoto wa kike wameacha kazi kwa sababu ya udhalilifu wa mabosi? Ikiwa ni mudiri madrasa au ni principal school, amwambia njoo bwana, nitakuongeza mshahara kwa sababu kazi yako ni nzuri. Hakuna kazi nzuri, kuna kazi nyingine inakusudiwa hapo. Lakini mke wako amekuja mapema, muulize. Amekuja kuchelewa, muulize na umfuatilie. Leo atakwambia kuna jamming na kesho pana jamming. Siku nyingine toka wewe uende pale umuulize, jana unchelewa jamming na leo jamming na leo kuna jamming gani, mbona umechelewa? Mbona mpaka sasa hujatoka? Atakwambia bosi ameniambia nisubiri. Enyi mabosi, mwogopeni Allah. Ikiwa ni ofisini, ikiwa mashuleni, ikiwa popote, ikiwa una mamlaka ya kumiliki yoyote katika mahala ulipo kwenye kazi, muogope Allah. Na hiyo pesa yako utakaotoa ni masulia, utaulizwa ulipata vipi, min aina iktasaba wa fima anfaqa. Kwanza njia uliyoipatia ulipatia vipi na umeitumia kivipi? Ikiwa utaitumia kudanganya wasichana wa watu, wake za watu, ujue na wako nyumbani, kuna mke nyumbani, kuna binti yako nyumbani, uko na mamako nyumbani. Usipofanya hivyo, wewe ni immaa, umetawaliwa na fikra mbovu. Wewe mwenyewe fikra yako ni mbovu, hawa nafsi zimekutawala, lakini hakuna neno, sio alipwa nalipwa, basi ina shida. Walipwa nalipwa, ina shida. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utapishi tayari. Na si wewe mume sasa, ni mwingine. Utafanya nini? Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala qawlan wa fi'la. Na katika kila sehemu tunapokwenda tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atuongoze katika njia ya haki, na Allah atupe misimamo katika lile tunaloliamini, atupe misimamo katika dini, atupe misimamo katika manhaj, atupe misimamo katika nyumba zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.